Umeona hicho kinywa chako hicho, hicho kinywa hicho ulichopewa hicho ndo kina hatima ya mwanao kuliko haso zako. Utashape hatima ya mwanao kwa maneno kuliko kwa haso zako. Jitihada zako za kumtafutia pesa, kumpambania apate shule nzuri, afanye nini, hayo mambo yote ni ya muhimu sana na ni lazima kama mzazi uwe na jitihada nazo na mikakati ya kimakusudi ya kuyafanikisha. But kama mtu wa kiroho unatakiwa kujua kuna zaidi unachoweza ukampa kuliko kumpeleka shule nzuri, kumnunulia vitu, kufanyaje. Hatima ya mwanao ipo kwenye kinywa chako. The words you speak, maneno unayoyasema ni urithi kwa mwanao. Wenye hekima kila nafasi wanayoipata wanaachia urithi katika roho kwa watoto wao. Kwa jina la Bwana Yesu, ninakukamatia nafasi katika huu mji, e mwanangu, ninakukamatia nafasi za juu katika hili taifa. Hautakaa chini, utakuwa juu. Hautahangaika, hautakaa katika aibu na unyonge. You see, kuna maneno unaweza ukayaongea kuhusu mwanao leo na yakaja kushindana na chochote kinachotaka kumshusha mwanao. Yaani unakuwa umeya program maneno maisha yake katika roho kwa namna ambayo hata uadui mkubwa kiasi gani ungemwinukia hautoshi kumshusha, kwa sababu umeshaya elevate maisha yake kwa maneno ya kinywa chako kwa kiwango cha kutosha sana. Speak greatness. Study your Bible, utagundua watoto walipewa vitu na wazazi wao kwa maneno. Ugomvi wa Esau na Yakobo, mpaka Esau anataka kumuua kaka yake, walikuwa wanagombania nini? Si ni kupata maneno ya babao, maneno, words ambavyo wewe unadhani kuwa sio kitu cha kuwapa wanao. You see, tuko kwenye generation ambayo haivalue kabisa thamani ya maneno, thamani ya baraka. Baraka sio vitu, baraka ni kitu cha kiroho kinachoachiliwa kwenye maisha ya mtu kwa kutumia maneno. Unamwona Esau anaingia kwa mzee Isaka, analia, anasema, "Mzee, haujaniachia baraka hata moja." Anavyozungumza hivyo haongelei vitu, anaongelea baraka ya rohoni ambayo mzee anaweza kaitamka juu ya maisha yake. Yaani yuko distressed, yuko kwenye hali ya maumivu, si kwa sababu ya vitu, kwa sababu ya maneno ambayo mzee ameshayasema kwa ndugu yake badala ya kuyasema kwake. Maneno. As a parent, hamna baraka kubwa unaweza kumpa mwanao kama maneno yako ya baraka. It's the greatest of it all. Are you guys with me? Sema, I am a great parent, anointed by the Spirit, trained by the word. Your kids will do great in life.